Na mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa U Media ama Upashanaji Media, niendelee kukushukuru kwa kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kufuatia taarifa hii ambayo umesikia kuhusiana na Vatican kushiriki katika COP 28. Na wakati tumesikia hayo, nchini Tanzania, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameyataka mataifa duniani kutambua kuwa suluhisho la uhakika la kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi ni kutimiza ahadi za kutoa fedha na kuongeza kasi ya mikakati ya kukabiliana na janga hilo. Hii ni taarifa ambayo imetolewa na mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu Zola Yunus. Taarifa ambayo imetolewa huko Dubai Disemba mosi 2023, na kwamba Rais Samia ametoa tamko hilo leo katika mkutano wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko ya tabia nchi COP 28 uliofanyika Umoja wa Falme za Kiarabu UAE. Na ameendelea kusema kwamba Rais Samia amesema ilitolewa ahadi ya dola za Kimarekani bilioni 100 kila mwaka ili kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi katika mkutano wa Copenhagen, na ahadi hiyo haijatekelezwa licha ya kiasi hicho kuwa kidogo kuliko kilichohitajika. Hapa Mheshimiwa Rais Dr. Samia inaonyesha dhahiri namna alivyowapiga dongo mataifa tajiri ambayo tunaambiwa kwa asilimia 50 ndiyo ambayo yanachafua na kuharibu mazingira. Na makubaliano katika mikutano mbalimbali iliyopita ni kuhusiana na swala hilo la mataifa tajiri kuweza kutoa fedha, lakini kama ambavyo tunasikia ni kwamba hawajatoa. Kwa hiyo hapa Mheshimiwa Rais anawachana live mataifa tajiri. Taarifa hiyo kwa vyombo vya habari ya kutoka kurugenzi ya mawasiliano ya Rais Ikulu inaendelea kusema kuwa kwa upande mwingine, Rais Samia amesema mkutano wa Paris Ufaransa iliazimiwa kudhibiti ongezeko la joto chini ya nyuzi joto 1.5, lakini hali imekuwa ni kinyume, kwani kasi ya ongezeko la joto kwa sasa duniani inatia wasiwasi. Kwa maana hiyo, hapa tunaona kwamba nchi tajiri kutokana na kukua kwa sayansi na teknolojia, badala ya kupunguza ongezeko la joto, matokeo yake joto linazidi kuongezeka. Kwa hiyo ni hatari sana, si kwetu tu, hata na kwao pia. Taarifa hiyo inaendelea kusema kuwa Rais Samia pia amesema kushindwa kutimiza ahadi kunapunguza mshikamano na imani na kuleta matokeo mabaya kwa nchi zinazoendelea ikiwemo Tanzania ambayo hupoteza kati ya asilimia 2 hadi 3 ya pato la taifa GDP kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa. Akisisitiza kwenye mkutano huo, Rais Samia amesema Tanzania ina nia ya kuhamasisha kuongezwa matumizi ya nishati safi na gharama nafuu ya kupikia na teknolojia kote barani Afrika, hasa kwa wanawake. Hii inadhihirisha kwamba Uko umuhimu mkubwa sana kwa mataifa yote duniani kutumia teknolojia rafiki ya nishati ya hewa, lakini vile vile ya jua, na hata wataalamu wengine wanatuambia hata makaa ya mawe. Hivyo tunazidi kuombea mkutano huo ufike mwafaka na kutimiza yale maazimio wanayoyafikia na kuyatekeleza. Na tunakumbuka hata Baba Mtakatifu Francisco katika taarifa zake kabla ya kukaribia kwa mkutano huu amekuwa akitoa mapendekezo mbalimbali kuhusiana na yale yanayokwenda kujadiliwa na mwaliko wake kwa wale mataifa wanachama watakaoshiriki mkutano huo kuweza kuangalia kwa kina kuhusiana na matumizi ya teknolojia rafiki ambayo itasaidia kuweza kupunguza kama sio kumaliza kabisa matatizo ama hatari hizo ambazo zinaonekana kutokeza. Na tukiangalia mikutano ya kimataifa juu ya mabadiliko ya tabia nchi na ufanisi na kuanguka kwake, tunaona kunako mwaka 1992 Umoja wa Mataifa uliandaa mkutano wa kimataifa huko Rio de Janeiro, Brazil, ambapo mkataba wa kimataifa wa mabadiliko ya tabia nchi UNFCCC ulipitishwa na wakala wake wa kuratibu, yaani Secretariat ya Umoja wa Mataifa ya mabadiliko ya tabia nchi ilianzishwa. Tangu mwaka 1994 wakati mkataba huo ulipoanza kutekelezwa, kila mwaka Umoja wa Mataifa umekuwa ukizileta pamoja nchi zote duniani kwa ajili ya mikutano ya kimataifa ya tabia nchi. Wakati wa mikutano hii, mataifa yamejadili panuzi mbalimbali za mkataba wa awali ili kuweka vikwazo vya kisheria juu ya udhibiti wa hewa chafu, kwa mfano itifaki ya Kyoto ya mwaka 1997 na mkataba wa Paris uliopitishwa mwaka 2015, ambapo nchi zote za dunia zilikubali kuongeza juhudi katika kujaribu na kupunguza ongezeko la joto duniani hadi nyuzi joto 1.5 na kuongeza ufadhili kwenye mapambano dhidi ya mabadiliko ya tabia nchi. Lakini bado mambo haya hayajakaa sawa. Hivyo tuendelee kuombea mkutano huo ili wafikie na maazimio hayo na kuweza kutekeleza yale wanayopitisha. Mpendwa mtazamaji na mfuatiliaji wa U Media ama Upashanaji Media, hiyo ni taarifa ya Ikulu, mawasiliano Ikulu, kurugenzi ya mawasiliano Ikulu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo imetolewa kwamba Rais Samia amepata nafasi ya kuweza kuzungumza na ameyazungumza hayo ambayo tumeyasikia, na kwa ujumla hali ni tete sana katika masuala ya uharibifu na uchafuzi wa mazingira. Niendelee kukushukuru kwa kusubscribe, kushare, kulike na kucomment. Naitwa Uncle Tom Mpanji, mpashanaji wako. Asante na kwaheri.